Tukamwambia tunataka wewe ufungua server. Fungua server. Tunafahamu tujue matokeo iko namna gani. Sawa sawa. Tatu, kasema mambo ya tume ya uchaguzi mpaka tuwe ndani pamoja. Sawa? Sawa sawa. Siku 14 imepita. Hakuna kitu wamefanya mpaka sasa. Sasa sababu sasa tumesema tarehe 20 Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu tuko Nairobi. Tuko Nairobi. Wangapi watakuja? Wangapi watakuja? Nione mkono. Mtu asikutishe. Tuko na haki kama Wakenya kusema enough is enough is enough is. Tumesema tutakutana kama Wakenya, tutaongea pamoja, sawa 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 sawa. Nataka nione hapa walishikwa, sio? Mimi natoa amri sasa, nataka wale vijana wawachiliwe mara moja, mara moja, na sisi tutachukua hatua, sawa sawa. Maana yake hiyo ni dhuluma. Kama wewe unapita, wewe si Mungu. Hata kama mimi niko hapa, mtu mwingine anaweza kuwa hataki kusikia mambo yako, sio? Hiyo ni demokrasia. Lakini hapana wewe kutumia nguvu kama ile ya mkoloni, au kama ile enzi wakati ya Nyayo, watu wanashikwa hovyo hovyo. Hiyo ni utawala ambaye sisi kama Wakenya hatutaki. Kwa hivyo mimi nimesema hao vijana waachiliwe mara moja, sawa? Sawa sawa. Tutaona, na mimi nitatuma wakili yangu kwenda kuangalia hao vijana, sawa? Sawa sawa. Lakini sasa baba akitoka, nataka hakikisha kwamba nyinyi watu wa hapa mtakuja. Mtakuja Jumatatu? Mtakuja? Mtakuja? Ngapenda kuja nione mkono sasa. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Saa 12 asubuhi. Saa 12. Saa 12 asubuhi, sawa? Sasa kuna jeshi nakuja.